Alexander TV for professional update.
Yaani jamani, tena natangaza. Kama wewe ni single, wewe ni singwengwe, njoo na singwengwe wako. Huko huko mpatane. Kwamba hetu naparamia mabwana au mabibi wa watu, mabwana wa watu.
Ndio.
My dear mpenzi, utakuja umie.
Yeah.
Chezea kapo za watu wengine, lakini mimi na Obio itazame tu kwa jicho la mbali.
Ndio.
Yaani mimi nakwambia abiria chunga mzigo. Yaani huyu aliokaa chini na akasema kwamba abiria chunga mzigo hakumaanisha tu kwenye basi. Hata mitaani kwetu. Yaani akipanda, oh sijui msanii Obio, la hazizi we, napanda naye. Kabla hajashika mic mimi ndo naanza kwanza natema cheche.
Ebani, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Mimi naitwa Smakano, pande shabo pande chuma, ukisuka mfupa ona. Na siku ya leo kwenye screen za Alexander TV Online kuna bimdada Miriam, ile piskali ya hapa nyumbani kwetu leo, na kuja kupiga naye mastori mengi tu. Lakini pia Alexander TV Online tumekuandalia bonge la party, bonge la show. Tunakwambia ni vibe to vibe, inakwenda kufanyika tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu hapa, ambapo itakuwa ni usiku wa Red Valentine, usiku wa wapendanao, tunasema usiku wa Adamu na Hawa na usiku wa masingo na usingo wao. Siku hiyo Alexander TV Online tumekuandalia bonge la show ambapo utakwenda kuenjoy na wasanii wako pendwa hapa nyumbani, utakwenda kusikiliza ladha tofauti tofauti kutoka kwake Obio Brand, lakini pia Dick Real akiwepo, huku Perfect Boy akiwa analiwasha, na upande wa pili kule yupo Folbugati Kapulu Matete. Siku hiyo itakuwa ni ya moto sana, mimi mwenyewe nakwambia sipati picha. Kiingilio ni shilingi 10,000 kwa kapo, kama hivi ambavyo mimi na Miriam tumekaa, tunaweza tukasema kama kapo fulani hivi ni kwa shilingi 10,000, lakini nikiwa mimi mwenyewe hapa kama Ismakani single boy naingia kwa shilingi 5,000 tu. Tunakwambia hapo ni bei ya nyanya. Hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa Ismakani, upande shaba upande chuma, ukistuka mfupa una. Na nyuma kamera niko na director Van. Inakuaje?
Poa.
Mishe zikoje?
Tunapambana nazo ndo kama vitu zetu location.
Ndio. Yeah, nimekuta location mama. Kazi zinaendaje?
Bwana, tunajua mwaka 2025 ni mwaka ambao kauli mbiu ni kwamba tupunguze mazoea. Tusifanye mazoea kwenye kazi, maana mazoea ya mwaka 2024 tuyaache, tuanze sasa mwaka mpya, ndo tushaanza kupambana.
Mwezi mwaka. Ndio. Yeah, mpaka sasa hivi kwanza familia umeanza kupaparikia kazi na kana kazi ya mwaka huu ni ya moto sana. Sijajua kwanza familia inaendeleaje.
Kiukweli mimi namshukuru Mungu, familia yangu ni nzima, ni nzima, ni nzima, na pia nazidi kunibariki na kuniombea ili nipambane na kazi.
Ndio. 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 Familia wote wazima.
Wote wazima kabisa.
Ndio, watoto wetu pia wanaendeleaje?
Watoto wa jambo ndo cha kwanza. Wa jambo ni wazima.
Ni jambo la kumshukuru Mungu pia.
Ndio.
Yeah, tumeona mwaka sasa hivi. Tangu tuone mwaka Miriam ilikuwa mara tangu tuone mwaka sijaongea na wewe muda sana.
Nahisi mara mwisho ulikuwa mwezi wa 12 Youth Center pale.
Usiku wa tuzo siku ile.
Ndio.
Nilikuwa mara mwisho, alafu pembeni yako kulikuwa na kipenzi cha moyo wako Obio.
Halali yetu au kawaida yetu?
Halali yenu au kawaida yenu. Au vipi? Yeah, na kwa nini umesema halali yenu au kawaida yenu?
Lazima niseme halali yetu kawaida yetu kwa sababu tunajua ni watu ambao tunapendana. Tunapendana sana na hatuwezi kuachana. Maana tuishatangaza kwamba ni kapo ambayo nyi wenyewe jamani mnaona, si mpaka tuwaambie mimi na Obio kwamba tukoje.
Mwezi kuachana.
Maana mapenzi yetu yanazidi kushamira, yanazidi kutaradadi.
Ndio. Watu wenyewe wanaona na wanajua kwamba mahusiano ni ya moto sasa hivi.
Ndio, na niliapa hamna kuachana.
Yeah.
Tutavurugana, tutagombana, tutanuniana, tutablokiana, tutanyamaziana, lakini kuachana no.
Ndio.
Nimeachika, nimeachika kwa wengi, nimeacha wengi, naye ameachika kwa wengi, ameacha wengi. Hapa ni gusa unati.
Lakini kuna upande wa pili kule pia naye mambo sio mabaya.
Yupi?
Kwa upande wa Bimdada Chocolate pia kuna kipindi fulani waga Obio kama vile data zinazima hivi, mara anamtaka mara amtaki, yani kama vile hatuelewi.
Ni sawa, siku zote unaambiwa kukumbushia kipolo sio shida, kila si kipolo. Na hata mimi kuna muda nikimisi kipolo cha wali nitakula, kwa hiyo ni vile, maana siku zote mtu ukiwa kipolo lazima utaendelea kutumiwa tu, lakini ukiwa huwezi kipolo huwezi kung'ang'aniwa.
Kwa uzuri ambao Chocolate pia yuko nao, anaweza akaja kuwa mke mdogo kwa Miriam.
Haina shida, ruksa.
Usipoangalia.
Yaani ruksa kama atakuwa mke wa pili ruksa, kwa sababu halianza haya maswali ya maswala kuwa na wake wawili wake watatu ni Sulemani. Na hatuwezi kumpinga, maana Mungu pia alihalalisha kwa Sulemani. Hata mimi ruksa.
Ni ruksa. Kwa hata akiwa mke wa pili baridi barafu.
Si hata kwa mke wa pili, si kwamba kwa sababu mimi nipo na Obio ndo niseme kwamba hawezi kutongoza. Yaani automatically mwanaume ameumbwa hivyo. Anaweza kana wewe ni anakupenda lakini miemko na tamaa akaenda kutembea hata na mtu mwingine.
Ndio.
Ruksa, lakini ajue tu nisijue anayetoka naye.
Sijui anayetoka naye. Na ukijua kama anayetoka naye inakuwa ni moto.
Taua mtoto wa mtu.
Una wivu sana. Inaonekana hapa wivu ndo mapenzi.
Wivu lazima, wivu ndo mapenzi.
Lakini hapo Obio amewekeza sana, pendwa sana.
Kwa nini mtu, yani in short hakuna mtu anayetakaga hapoteze tamu yake.
Ndio. Hiyo ni
Kwa hiyo kwa ajili ya tamu watu wanauana, watu wanarogana. Kwa hiyo mimi sitomroga mtu ila naua.
ila unaua. Akijichanganya mtu unaua.
Yaani napita na kichwa chake.
Kwa Obio wako, yani kuna mtu yoyote yule akijichanganya tu akijikoroga afu unamjua huyo hana bahati.
Yaani kichwa chake halali yangu. Alafu naenda kutubu dhambi kwa Mungu.
Kichwa chako. Yana kwa kwanza ametangulia afu unakwenda kutubu baadaye.
Tunakutana huko huko. Saa zile mimi nipo mfungwa mageti, yeye akija ndo naenda kumwambia Mungu yule mtu nilomuua ni huyu.
Ndio. Yeah, na sasa hivi kwanza tuzungumzie kuhusiana na penzi lako na Obio. Mpaka sasa hivi mapenzi yako unayonaje?
Mimi mapenzi yangu ni mazuri tu, anataradadi, moto ni ule ule.
Moto ni ule ule.
Moto haujaipoa.
Yeah, tangu ufahamiane na Obio Brand na mkaingia kwenye mahusiano mpaka sasa hivi, labda kuna vitu gani ambavyo ushaona kwa upande wa Obio ameamua kubadilika? Tofauti na kipindi kile bado ndo mmeanza mahusiano.
Unajua kipindi kile nilivyoanzisha naye mahusiano alikuwa mtu mwenye makando kando mengi. In short nilikuwa sijui hata password yake ya simu. Lakini sasa nikiwa nipo naye mara nyingi mimi ndo nashika simu, hata wewe ukimpigia simu mara nyingi unaona mimi ndo napokea simu zake. Kwa sasa naweza kusema amebadilika kiasi, maana nampa ushauri kwamba atarukaruka mpaka nyama ni ile ile tu, ladha ndo tofauti. Lakini sasa kama ladha ni tofauti, nyama ni ile ile.
Wanasema bucha ni nyingi lakini nyama ni ile ile.
Sema ladha, hata kama ladha ni tofauti basi ushaonja nyingi. Rudi sasa hapa kwa mama la mama utulie.
Endelee kuenjoy hapa. Endelee kula bata.
Ndio.
Ndio. Yeah, labda una kitu gani ambacho unaweza kumwambia Obio kipindi hichi hapa labda anakusikiliza? Kitu gani ambacho unaweza kumwambia wewe la hazizi wake, huba wa moyo wake?
I love you.
Unampenda sana. Ah, hii hapo imefika. Hiyo hapo imefika kwa Obio. Yeah, mtu mwenye brand zake sasa hivi.
Ndio.
Ndio. Yeah, na pia tuzungumzie kuhusiana na hili hapa. Unajua si Alexander TV Online tunafahamu uwepo wa watu kama nyinyi ambao mna wapenzi wenu bwana, au vipi? Na tunaelekea kwenye zile tarehe za wapendanao duniani. Usiku wa tarehe 14 mwezi wa pili, Alexander TV Online tumeandalia bonge la party ambapo sikio tunataka turuke na nyie pamoja. Watu ambao wana wapenzi wao, lakini hata kwa wale ambao wana wapenzi wanakaribishwa waje waburudike na mziki wa pale na vinywaji pia, huku wakiumwagilia moyo. Yeah. Kwa upande wa Bimdada Miriam, umejipanga vipi siku hiyo hapo ya Valentine Day ambayo Alexander TV Online tumeandalia wewe pamoja na Obio Brand?
Yaani niseme tu kwamba jamani, Valentine Day zilipita nyingi, lakini na mwaka huu itakuwa too much, yani itakuwa ni bora, nitabaki ya kumbukumbu. Na kubwa kuliko jamani, mimi ni mwigizaji, lakini saa hizi nafundishwa mziki na mbaba wangu ambaye ni Obio. Yaani siku hiyo tuna perform wote, stejini tunasimama wote.
Na pamoja. Pale lazima tutarajie pale Miriam naye yupo pale.
Yaani hakisimama tu mbaba wangu Obio na mimi nasimama.
Kuna ile tunasema ukienda sehemu inabidi ulinde mali yako. Wanasema abiria chunga mzigo wako.
Na tena siku hiyo sitakuwa tu bure. Yaani nitakuwa na macho zaidi hata macho 20. Sasa hole wake mkina dada hashoboki. Kwa sababu yeye ndo anajua, yeye ndo anajua kunengua maono vizuri. Haja mdandie bwana wangu afu aanze kunengua naye. Haki ya Mungu, watazalishe tu masingo dada, masingo maza atakayekuja hamba hawana kapu. Wasishobokee mabwana zetu.
Masingo kwa masingo wapendane huko huko siku hiyo.
Huko huko. Yaani kama ni single boy utakutana single girl, mpendane. Ole wake mtu marufuku. Yaani hata kama bwana wangu ananengua mauno, yaani ni ya kwangu, yaani kaa mbali. La sivyo utaondoka una jicho. Na sitaki dhambi ya kumtoa mtu jicho. Na ndio maana namwambia saizi baba wangu anifundishe kuimba, yeye anaimba mimi kiitikio. Lazima show tuna perform wote. Ole wake sasa ashoboke mtu. Tunamruhusu tu akuja kutunza pesa, tumruhusu akuja obi obi mabusu nini. Dada, kaa kwa kutulia.
Akae kwa kutulia.
Yaani wanawake kaeni kwa kutulia.
Tunasema akae silencer.
Yaani akae kwa kutulia. Yaani tena kama maji ya mtungini. Jamani, mkiona mabwana zetu tupo nao kwenye show, tumetoka nao out. Tuna macho zaidi ya 20. Sasa wewe cheka cheka kama mweu au mwendawazimu leo na jalala jipya, utarudi una meno.
Tarudi ona meno.
Ndio.
Kwa siku hiyo inabidi wawe makini sana na mtu wa Miriam.
Na tena ndio hivyo natangaza onyo mapema kwa usalama wa maisha ya kila mtu.
Alafu usiku siku hiyo itakuwa ni usiku, ukimpiga mtu chupa hakuoni vizuri.
Tena waambie utakuwa usiku. Ukila chupa jua ushaenda kumdandia bwana wa watu. Na wote wasanii masauti ambao wametajwa hapa, kila mtu atakuwa na mtu wake. Kama huna mtu dada, Kila mtu na mtue. Kama huna mtue, anza kumtafuta.
Ndio.
Umpende simpende, kwa maana hivyo hivyo. Lakini mimi kwa Obio wangu, mbaba wangu, la hazizi.
Nyonga mkalia hini.
Sweetheart carpet, sweetheart cabbage, kaa mbali, utaumia.
Carpet cabbage.
Ataumia mtu.
Atomia mtu.
Ataumia mtu.
Ndio. Yeah, na labda tungetaka pia tujue kwa upande wa Big Dada Miriam. Yeah, tunaelewa kwamba siku hiyo Obio Brand atakuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wataperform siku hiyo. Watatupa ladha ya ngoma kama vile Mahadui, eh? Tutasikia hebo babo bamolonda wane mtema.
Na hilo hilo pia itakuwa ni ujumbe wa wale wale mashushushu mashilawadu ambaye hawakai na mahusiano yao kutwa kupambania mahusiano ya Mariam na Obio. Huo wimbo ni kwa ajili yao na wahusu.
Inawahusu hiyo. Ndio.
Wanaposikiliza msanii amepanda stage na perform, msione mnacheka cheka tu kama wewe walivyoenda jalada jipya. Zingatia na ujumbe ulioko kwenye nyimbo.
Ndio. Ujumbe pia wanabidi wazingatie. Sio wanasikiliza sikiliza tu wanawaburudisha.
Wazingatie. Yaani wanacheka cheka tu, wanacheka cheka. Jamani, hatutaki siku hiyo tuondoke kapo afu turudi tuna maumivu. Na tulikaa kwenye kikao wanawake wote tukasema jamani, Valentine ya mwaka huu, ukiondoka na bwana wako rudi na bwana wako. Ukiondoka na bwana wako akichukuliwa, piga mtu chupa.
Ndio. Yeah, tumeandaa party maeneo ya SD Corner pale. Siku hiyo hapo ya usiku wa tarehe 14 mwezi wa pili. Tutarajie utakuja na ujio gani na bwana wako Obio? Lazizi wako.
Kwanza siku hiyo nitavaa vazi ambalo toka nianze sanaa hakuna mtu ambaye ashawahi kuniona baba nimevaa mavazi ya vile. La kwanza hiyo itakuwa surprise. Na pia mbaba wangu. Hey. Yaani nakesha kwenye mitandao kuangalia mtoko baba wangu atakavyokuwa ametoka. Jamani.
Siku hiyo tunasema ndio utakuwa kama designer wake, unaangalia.
Yaani nakwambiaje?
Siku hiyo lazima umvalishe.
Yaani kuanza kichwani hadi kwenye ukucha, mimi ndo nahusika na kila kitu. Sitomruhusu, si mwanaume si mwanamke, sijui oh, mimi ndo designer wake, sijui designer kwa siku nyingine, lakini siku hiyo lazima tuonekane si wa tofauti. Kwani sasa tuendane na watu wengine watakao kuwepo pale ukumbini? Sasa kapo ipi ambayo itahesabika ya kwanza? Inabidi ya kwangu ndio ishike ya kwanza, ifunge.
Kifungie pale.
Ehe.
Akipanda stejini tunapanda naye.
Yaani mimi nakwambia abiria chunga mzigo. Yaani huyu aliokaa chini na akasema kwamba abiria chunga mzigo hakumaanisha tu kwenye basi. Hata mitaani kwetu. Yaani akipanda oh sijui msanii Obio la hazizi we. Napanda naye. Kabla hajashika mic mimi ndo naanza kwanza natema cheche. Yaani jamani hapa nafundishwa.
Ukiona mshilawadu yule kule anakuja kama vile shobo shobo nini?
Atakula buti. Na hapo siku hiyo nitavaa buti Amerika. Fama na mabuti Amerika.
Yale yanafikia mpaka hapa.
Atakula buti. Yaani jamani tena natangaza. Kama wewe ni single, wewe ni singwengwe, njoo na singwengwe wako. Huko huko mpatane. Kwamba hetu naparamia mabwana au mabibi wa watu, mabwana wa watu.
Ndio.
My dear mpenzi, utakuja umie.
Yeah.
Chezea kapo za watu wengine, lakini mimi na Obio itazame tu kwa jicho la mbali.
Ndio.
Hivyo.
Hiyo umemaliza.
Sitaki mengi.
Hutaki mengi.
Na sitaki kulaumiwa kwa sababu hii tangazo imetoka kwa umma, sijaizungumzia chumbani, sijaizungumzia TikTok, sijaizungumzia sijui Facebook, naitangaza Alexander TV kwa sababu yeye ndo ana ufikishaji mzuri ujumbe kwa watu. Yaani ujumbe umefika.
Una imani huko walipo sasa hivi wameshakusikiliza na wameelewa nini ambacho tumekizungumza?
Na hata kama unajua kuna wakina dada wengine hawa sijui waliumbwa na nini hawa, wani wana makusudi. Sijui ni sijui wanaojiita sijui mapiskali wa kambini, sijui manini nini manini nini. Upiskali wenu ndani kwenu, majumbani kwenu, kwenye mabwana za watu marufuku, hususan kapango mimi na Obio. Na huwa mtu.
Utamvunja mtu siku.
Nishaachwa kwa kishenzi huku nyuma, sasa hivi hapa siachwi. Nang'ang'ana. Mimi nang'ang'ana.
Na Red Valentine hii hapo wajipange sasa.
Yaani tena sio kujipanga tu. Na kujiamini pia wajiamini, kwa sababu mimi nimejipanga, nikapitiliza kujipanga, nikajiamini, kujiamini kukapitiliza, nikajikubali.
Ndiyo.
Yaani kila kitu yani ninachokifanya siku yani kimepitiliza double double.
Double double. Ndio. Yeah, kwa kumalizia labda na kipi ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanafuatilia muda huu kufuatana na siku hiyo hapo ambapo tumekwenda kuandalia bonge la show.
Ni kwamba si tu show siku ya Valentine Day, na pia usiku wa wapendanao, na pia kuna tukio langu na mimi na Obio ambao tulifanya pale hadharani.
Usiku wa wapendanao duniani.
Kwa hiyo wakae tu makini na watupe macho.
Wawape macho.
Hey.
Ndio ya, na labda una chochote kile ambacho unaweza kuambia mashabiki kuhusiana na kazi zako ambazo unazifanya mpaka sasa hivi, ushafikia wapi? Kitu kama hicho.
Jamani, nakumbuka siku ile baada ya mimi kukosa tunzo, kuna neno baba wangu aliniambia.
Kwamba nilikuwa mzembe na nilikuwa mzembe. Lakini saa hizi yeye ndo wa kwanza kuniamsha, unatakiwa uende kazini. Amka mapema, andaa watoto waende shule, andalia watoto chochote kitu, uende location. Baba wangu anataka mwaka huu na mimi zile tunzo alizozipata yeye tatu, mimi nipate zaidi ya zile tatu.
Ndio. Zile tatu. Yaani lazima mwaka huu ukusanye.
Lazima mwaka huu nikusanye. Kwa bidii alionao baba wangu Obio, anataka nipate zaidi ya zile tatu.
Ndio. Ndio. Okay. Ya, neno tilo la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanakufuatilia muda huu.
Ni kwamba nawapenda, nawapenda sana. Wao bila mimi, bila wao si kitu.
Ndio.
Na pia wazidi kufuatilia kazi ya baba wangu, siku hizi ameachia kazi jamani, fuatilieni, sambaze kazi kwa bidii.
Ndio. Okay. Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Smakani upande shabo upande chuma ukistuka mfupa ona. Na siku ya leo kwenye screen za Alexander TV Online ilikuwa na bimdada Miriam. Huyu hapa ni kapo ya kwake Hobio Brand. Siku hiyo ya tarehe 14 mwezi wa pili, usiku wa wapendanao duniani, tutakwenda kumwona Hobio Brand akitoka na kapo yake. Siku hiyo itakuwa ni ya moto sana. Alafu bimdada Miriam amewaambia wale mashilawadu wa kushobokea mabwana za watu, siku hiyo muwe makini sana na chibaba wake, maana ukikaa legelege unaweza ukashangaa unapigwa chupa ya kichwa. Siku hiyo inabidi uwe na wakwako au vipi? Kila mtu na wakwake, na kama upo single kama Miss Makani, inabidi ukiingia mle uwe mtaratibu, afu umetulia, umepoa au vipi?
Yaani tuli utulie.
Kunywa maji yako, shushia kinywaji chako huku unasikiliza mziki.
Na mwisho wa siku ukichoka sana kukaa hapo, kojoa ukalale.
Kojoa ukalale. Wakichoka akakojoa akalale.
Akalale.
Awachie watu wazima.
Kuliko kwa vuruga vuruga watu kwenye mahusiano. Jamani, hivyo unajua kama mahusiano mpaka dumu, yani ni yamejengwa misingi na misingi tumepoteza.
Ndio.
Tumeachia baadhi ya vitu.
Sasa wewe ujichanganye.
Tumenyoka, alafu wewe jichanga. Jamani, hapana, hapana, hapana. Jamani, mtauawa.
Itakuwa matatizo sana. Yeah. Okay. Yeah, kama ambavyo unavyosikia Bi Mdada Miriam amekwambia siku hiyo itakuwa ni siku ya vibe to vibe. Na mimi Smakani na Alexander TV pia tutakuwepo siku hiyo na utakwenda kusikiliza ladha tofauti tofauti kutoka kwa wasanii wako wa hapa nyumbani. Behind the camera niko na Director Vani na sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.